Wakazi katika eneo hilo la Muliluni walijitokeza kushuhudia trekta iliyokuwa kwa mara ya kwanza ikitengeneza barabara baada ya miaka 40 bila mahali pa kupita.
Hii barabara imekuwa mbaya kutoka mwaka wa 1980. Tulikuwa tunachaguana, tunachagua wabunge, tunachagua makansalas, tukaingia uongozi wa ma MCAs, barabara ikiwa mbaya. Kwa hivyo kutoka 1980 hii barabara haikuwa inapitika, lakini tunasema ni asante kwa sababu 2020 hii barabara inapitika sasa kwa uongozi wa CNN.
Tumekaa kwa muda mwingi tukisumbuka ni kwa ajili ya njia, na siku ya leo tumeona tingatinga ikikuja.
Huku wakisema wamekuwa wakiteseka sana kusafirisha maiti na hakina mama wanapoenda kujifungua.
Seme wamama wamevuna chakula yao kupeleka kwa soko, hakuna njia ya kupeleka vitu zetu kwa soko. Sasa tunamshukuru sana kwa kututengenezea hii barabara. Sasa wamama hawatakuwa wakipata hiyo shida mingi.
Tunatumia mgongo kubeba material ya kujenga nyumba, kama ni matofali, kama ni mabati. Tulikuwa tunachoka sana na tulikuwa tunasumbuka sana kwa sababu barabara yetu haikuwa inapita mzuri. Hata wakati tunapata msiba, maiti, tukipata maiti tunabeba masanduku kwa mikono na tunashoka sana. Kwa hivyo tunafurahia.
Barabara hiyo itagharimu shilingi milioni 3 kutoka kwa ofisi ya mbunge wa eneo hilo la Mwingi Magharibi, Charles Nguna. Brenda Mwende, K24 saa moja, kaunti ya Kitui.